Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia Prophet Madaraka TV. Na leo tunajifunza kitu kinachoitwa kumcha Bwana, maisha ya kumwabudu Mungu. Kwa maana tutaongozwa na Warumi 3 mstari wa 16. Unasema hivi: uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Mstari wa 16 hadi na wa 17. Wala njia ya amani hawakuijua. Mstari wa 18, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kwa nini mistari inatufundisha? Mstari wa 18 unasema kumcha Mungu hakupo machoni pao. Binadamu au watu wamekuwa ni watu ambao ndani ya mioyo yao hawamjui Mungu vile kama ni Mungu wao aliyewaumba, bali wanachukua kama Mungu ni kitu ambacho cha ziada baada ya wao kuwepo. Yaani hawachukulii userious wa Mungu kuwa wa muhimu kwenye maisha yao. Mstari wa 17, hiyo Warumi 3 mstari wa 17 inasema hivi: wala njia ya amani hawakuijua. Njia ya amani hawakuijua. Njia ya Mungu ya Yesu Kristo ambaye ni amani ndani ya mioyo yetu hawakumjua, maana hawajampokea. Mstari wa 18, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kwa nini? Kwa sababu hawajataka kumpokea. Maana Warumi 3 mstari wa 16 unasema, mstari wa 17 unasema njia ya amani hawakuijua, na wa 18 unasema kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kwa nini? Kwa sababu njia ya Bwana hawakuijua, na kwa kuto kuijua njia ya Bwana hawawezi kumpata Mungu ndani ya mioyo yao, kwa sababu hawakuzitafuta njia. Zitafute njia za Bwana upate kuzienenda, kwa sababu njia za Mungu ndiyo njia bora na njia sahihi. Ndugu yangu, nakusihi leo, okoka upate kuenenda katika njia za nani? Za Bwana. Mungu akubariki sana.